Heritage from different communities as more than 100 boys were initiated into adulthood. Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi attended the festival as leaders urged the community to preserve cultural heritage. The leaders also urged Kenyans to ignore Azimio's subtle threat of resuming street protests.
It was all color and glamour as residents, cultural and political leaders converged at the Mbale Municipal Grounds for the 44th edition of the annual Maragoli Cultural Festival in Vihiga County. In the spirit of diverse culture, different communities showcased their rich cultures, dances and gymnastics.
Asante.
Leaders committing to take it upon themselves to secure cultural establishments and gazette them so as to fence them against any interference and prevent erosion of the same.
Na hizi nyumba zitatolewa na tutapata planner mzuri ahakikishe kwamba this place is planned properly, pahali pa watu kukaa na pahali tunaweza kuwa na mikutano na sherehe kama hii. This place will be public ground, protected, gazetted, yani mtu hawezi nyakua hata kamwe. Itabaki ground ya watu wa eneo hii.
Tumekubaliana kwamba tunakili mila za watu wa Vihiga na wanafanya ile kitu inaitwa documentation ambayo tayari inaendelea. Wananakili vile Maragoli walikuwa wanaishi, mila zao, Tiriki, Terek na Banyore. Wakileta hiyo habari yote tutaitumia as part of cultural tourism ambayo tutakuwa tunaitumia.
The festival is normally punctuated with political undertones. The 44th edition was not an exception, as leaders came to the government's defense, calling on Kenyans to be patient as the government steadies the ailing economy. Mudavadi saying the political season is 3 years away, meaning now is the time to serve Kenyans and that leaders should stop complaining, but instead formulate meaningful policies.
Na ni kweli mambo yamekuwa mazito. Mimi siwezi ficha, it is true. Mimi nilikuwa waziri wa fedha, najua hakuna pesa mfukoni. Mimi najua hiyo. Lakini kazi yangu sasa si kulia, kwa sababu mlituchagua kama serikali tuende turekebishe. Sasa juhudi yetu ni kunyorosha, sio kulalamika yale tulipata, lakini yalikuwa maovu.
Nimesikia vibaya kusikia kiongozi akiongelea kule Trans Nzoia ya kwamba anataka arudie maandamano. Wazee wa culture, endeni mfikie huyo mzee wetu, mwambie mambo ya maandamano Kenya isikue. Hawa watoto wanataka wasome. Mnataka maandamano ama masomo?
Sisi tusiende kwa siasa ya vyama. Sisi ni wananchi, hawa ndio wametuchagua sisi wote. Hakuna mtu amechaguliwa kwa chama fulani atakuwa zaidi ya mwingine. Sisi tushikane, tufanye kazi kwa pamoja ili tuweze kuhakikisha ya kwamba maendeleo ambayo hawa wananchi walituchagua tuwafanyie, tunaendelea kuyafanya.
The festival saw more than 100 boys initiated into adulthood. Alan Ochanda, KTN News.